Iliyokuwa inashikiliwa na IS na wamezingira mji mzima. Takriban raia 600,000 wanaaminiwa kunaswa katikati ya vita hivyo katika maeneo ambayo bado yanashikiliwa na IS. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi katika sehemu, na kuna sehemu katika taarifa hii inahuzunisha.
Ni picha ya kipekee ndani ya Mosul. Vita vya mjini katika viwango vya kiogofya. Ndani yake mamia ya maelfu ya raia wamenaswa. Wamejitahidi kusongea ndani zaidi, lakini wanapata wakati mgumu sana kudhibiti maeneo waliotwaa. Wanajeshi wanatumia kila aina ya silaha kushambulia wapiganaji, hata maroketi ya kutengenezwa nyumbani. Na wanajitahidi kuwaopoa majeruhi wao. Hatuna uhakika ni wanajeshi wangapi wameuawa katika operesheni hii. Jeshi la Iraq halitoi wazi idadi hiyo. Lakini la uhakika ni kuwa wamewazingira ISIS na wamewazidi kwa silaha. Wanaamini kuwa wanakaribia zaidi kupata ushindi mjini Mosul. Lakini kuzima uongozi wa Caliphate haina maana kuwa wataangamiza ISIS. Jenerali Abbas ni mmoja wa makamanda wanaoongoza vita hivi.
RTV now صحيح؟ In front of us, this is
Mbele yetu hapa ni ramani ya mji mzima.
very hard because
Ni ngumu sana kwa sababu lazima tuzingatie raia walioko hapa. Lazima tuzidishe makali dhidi ya ISIS. Lazima kuwe na mpango wa uhakika zaidi wa kusafisha eneo lote hili. Ina maana kuwa lazima tuwe na mpango kuwalinda raia.
plan to survive our citizens.
Na huku vita vikichacha, raia zaidi wanaukimbia mji. Kwa muda wamejikuta kunaswa kati ya wapiganaji wa IS na jeshi. Wengine kama Tamer Suhail, masaibu yao ni mazito zaidi. IS waliweka kituo cha shambulio nje ya nyumba yake. Kwa hiyo wanajeshi walipolenga kituo hicho, nyumba yake ililipuliwa.
الحمد لله والشكر يا ربي. بناتي ثلاثة ماتوا، ثلاثة ماتوا بناتي، بناتي شالوا قلبي، بناتي جوا الأنقاض الناس اللي طلعتها.
Watoto wangu watatu wamefariki, wamezika moyo wangu.
ماتوا بناتي، ماتوا 3 سنة وسنتين ونص، 14 سنة ماتوا، دفنوهم الغربة حتى ما شفتهم، ما دفنتهم أني، الغربة دفنتهم، أني دفنتهم.
Watoto wangu walikuwa chini ya vifusi vya nyumba, hata hawakuniruhusu kuona maiti zao kabla ya kuwazika.
Mbali na kupoteza watoto wake na nyumba yake, Tamer alipoteza mguu wake, na sasa anaomba Mungu awaangamize IS kama walivyoiangamiza Iraq. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com, moja kwa moja taarifa hiyo ya mapambano ya mji wa Mosul. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwendesha mashtaka wa serikali nchini Misri ameruhusu kuachiliwa huru kwa rais wa zamani Hosni Mubarak. Mahakama moja nchini humo ilitupilia mbali mashtaka yaliyomhusisha bwana Mubarak na mauaji ya waandamanaji waliompinga mwaka 2011 na kumsababisha kuondoka madarakani. Watu watano wameuawa na wengine zaidi kujeruhiwa baada ya bomu lililotegwa kwenye gari kulipuka karibu na hoteli moja mjini Mogadishu. Hakuna kundi limekiri kutekeleza shambulio hili, lakini kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limekuwa likilenga hoteli jijini Mogadishu. Shambulio lilitokea mwezi Januari, liliua watu 28. Shughuli katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania zilizizima kufuatia mvua kubwa iliyosababisha rabsha katika vyombo vya usafiri na hata katika makazi ya watu. Maeneo mbalimbali ya kibiashara na barabara zimeathirika kutokana na mafuriko yaliyodumu kwa saa kadhaa. Onyo katika tovuti ya idara ya hali ya hewa ya Tanzania imesema kuna matarajio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa. Harakati za kuwatafuta na kuokoa watu zinaendelea katika viunga vya mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, ambapo maporomoko mabaya yametokea katika jalala kubwa la taka lililoua takriban watu 60. Mamlaka zinasema watu wengi hawajulikani walipo. Watu wengi wamekuwa wakiishi kwenye nyumba za muda katika jalala hilo, na wengi wa waliokufa kwa kuangukiwa na takataka ni wanawake na watoto. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Addis.
Idadi kubwa ya waathirika walikuwa wameishi hapa maisha yao yote. Waliishi kwa kuchokora mlima huu wa taka.
Ni hapa ambapo maisha yao yalikatika. Idadi kuu walikuwa wamelala wanawake na watoto. Walifukiwa chini ya tani kadhaa za taka zilizokaa hapa kwa miongo. Mkazi huyu aliponea chupuchupu.
Nilikuwa nawaosha wanangu wawili Jumamosi niliposikia sauti kubwa ya kuogofya. Nikamwomba mume wangu aangalie kilichokuwa kimetokea. Sauti hiyo ikawa inazidi, hivyo nikajaribu kutoka nje kwa haraka, lakini nilipatikana na maporomoko hayo.
Wengi bado hawajulikani walipo. Matumaini ya kupata manusura zaidi yanafifia haraka. Serikali inasema itahakikisha miili yote imetolewa. Na huku operesheni ya uokoaji ikiendelea, taarifa zimeibuka kwamba kulingana na serikali, baadhi ya walioishi hapa walikuwa wamekataa kuhama kwingine.
Haya yalitokea wakati serikali ilikuwa inajaribu kuwahamisha kutoka eneo hilo, na tulijaribu mara kadhaa kuwahimiza wahame. Tulikuwa na mipango ya kuwapa makazi mapya, lakini maporomoko hayo yakatokea wakati huo. Kufikia sasa watu 290 tayari wamesaidiwa kuhama.
Kuna maswali mengi ambayo yanaulizwa kuhusu chanzo cha mkasa huu, na serikali imesema baada ya kukamilika kwa juhudi hizi za uokozi, basi itaanza uchunguzi wa kina kubainisha chanzo chake. Ni uchunguzi ambao utalazimika kuelezea kilichosababisha maporomoko hayo na kwa nini uongozi wa mji uliendelea kumwaga taka pale licha ya kutambua eneo jipya la taka mjini Addis Ababa. Hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo familia zinazoomboleza zinataka yajibiwe. Emmanuel Ligonza, Dira ya Dunia, Addis Ababa.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu.